Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amesema hali ya usalama katika mkoa ni shwari, huku vyombo vya ulinzi na usalama vikiendelea kutimiza wajibu wake licha ya matukio machache ya uhalifu yanayotokea katika baadhi ya maeneo.
Polisi liko imara, wananchi wameshaelewa umuhimu wa ulinzi shirikishi, mkafanye kazi zingine na sio panya road.
Bwana Makalla ametoa kauli hiyo wakati alipokuwa akizindua kituo cha polisi kilichopo wilaya Ilala, kata ya Mzinga, eneo la Mwanagati, kilichojengwa kwa nguvu za wananchi kwa ajili ya kuimarisha ulinzi na usalama katika eneo hilo.
Askari hawa wanapata taarifa kutoka kwa wananchi. Kwa hiyo uwepo wa ulinzi shirikishi ni chanzo muhimu sana cha jeshi la polisi katika kutimiza majukumu yake.
Aidha, Bwana Makalla amesema baadhi ya vitendo vilivyofanywa na vijana wanaodhaniwa kuwa ni panya road vya kuvamia, kupora na kujeruhi katika maeneo ya Tabata ilithibitika kuwa vijana hao walitoka katika vifungo na kurejea uraiani na kufanya uhalifu na kutoa maagizo kwa maafisa magereza ili washirikiane na wenyeviti wa serikali za mitaa.
Kwa hiyo maelekezo yangu ni haya, na hii sitanii. Kamati zote za ulinzi na usalama mnakutana pale, kuna mtu wa magereza, mwambie wahalifu wote wanaotumia silaha panya road wanapotoka tupate habari zao kwamba hawa walikuwa na makosa haya wametoka. Bila hivyo watakuwa wanakuja. Juzi wametubipu. Yaani tumekaa tunasema panya road wamekwisha. Jamaa wametoka gerezani moja kwa moja wamerudi kufanya issue. Sasa hapana, tutawafuatilia na panya road yoyote kokote mliko, muelewe hatujalala.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikuhakikishie tumeendelea kujipanga kutokana na matukio ambayo yameendelea kutokea. Sisi hatufurahi na tunataka tuone wananchi hawa wanaopenda maendeleo wakifanya kazi zao na shughuli zao mchana, wakirudi kupumzika, wapumzike wakiwa hawana hofu yoyote.
Khamis Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.